Tunaadhimisha misa hii kwa heshima ya Bikira Maria. Tumuombe atuombee ili mioyo yetu imtukuze Bwana kama yeye alivyomtukuza Bwana kwa maisha yake yote. Tuungane na wenzetu katika nia zifuatazo. Muumini mmoja anamshukuru Mungu kwa mema mengi anayomjalia. Anaomba baraka katika biashara yake iendelee kuwa na mafanikio ili aendelee kumtukuza Mungu vizuri. Muumini mwingine anaiombea familia yake baraka, anamwombea mume wake safari njema, aweze kurudi salama kuendelea kutunza familia yake. Tuungane na wanajimbo la Mpanda kuendelea kuziombea roho za marehemu Padri Januari Rugalema pamoja na marehemu Padri Anacletus Bapfumukeko. Tuendelee kuungana pia na mwenzetu mmoja kuombea roho za marehemu Padri Crispin Elias Rungu na Fredi Mwanakulia. Marehemu hawa na ndugu zetu walioko toharani, raha ya milele wape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu Baba wa rehema nyingi, mwanao pekee alipotundikwa msalabani alimweka Bikira Maria mamaye awe mama yetu pia. Tunakuomba utujalie ili kanisa lako kwa kutegemezwa na upendo wake na kustawi siku kwa siku lifurahie utakatifu wa wanao na kuzivuta familia zote za mataifa zije kukumbatiwa naye kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Somo katika kitabu cha Mambo ya Nyakati. Baada ya kufa kwake Yehoyada, wakuu wa Yuda wakamwendea mfalme, wakamsujudia. Naye mfalme akawasikiliza maneno yao. Wakaiacha nyumba ya Bwana Mungu wa baba zao, Na sanamu. Ghadhabu ikawajia Yuda na Yerusalemu kwa sababu ya hiyo hatia yao. Hata hivyo akawapelekea manabii ili kuwajulisha kwa Bwana, nao wakawashuhudia, lakini hawakukubali kuwasikiliza. Na Roho ya Mungu ikamjia Zekaria mwana wa Yehoyada kuhani, naye akasimama juu ya watu akawaambia, Mungu asema hivi, kwani ninyi huzihalifu amri za Bwana hata msiweze kufanikiwa? Kwa kuwa mmemwacha Bwana, yeye naye amewaacha ninyi. Basi wakafanya shauri juu yake, wakampiga kwa mawe kwa amri ya mfalme katika ua wa nyumba ya Bwana. Basi hivyo mfalme Yoashi hakuukumbuka wema ambao Yehoyada baba yake alimfanyia, bali alimuua mwanawe. Naye alipokufa alisema, Bwana na uyaangalie haya, ukayatakie kisasi. Ikawa mwisho wa mwaka, wakakwea juu yake jeshi la Washamu, wakafika Yuda na Yerusalemu, wakawaangamiza wakuu wa watu wote miongoni mwa watu. Wakamletea mfalme wa Dameski nyaraka zote, maana wakaja jeshi la Washamu watu haba. Bwana akatia mikononi mwao jeshi kubwa mno, kwa sababu wamemwacha Bwana Mungu wa baba zao. Hivyo wakamfanyia Yoashi hukumu hata walipoondoka kwake, nao walimwacha ameshikwa sana na maradhi. Watumishi wake mwenyewe wakamfanyia fitina kwa ajili ya damu ya mwana wa Yehoyada kuhani, wakamuua kitandani pake akafa, wakamzika mjini mwa Daudi, lakini hawakumzika katika makaburi ya wafalme. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati. Kiitikio: nitamwekea fadhili zangu milele.
Nitamwekea fadhili zangu milele.
Nimefanya agano na mteule wangu, nimemwapa Daudi mtumishi wangu. Wazao wako nitawafanya imara milele, nitakijenga kiti chako cha enzi hata milele. Kiitikio:
Nitamwekea fadhili zangu milele.
Hata milele nitamwekea fadhili zangu, na agano langu litafanyika amini kwake. Wazao wake nao nitawadumisha milele, na kiti chake cha enzi kama siku za mbingu. Kiitikio: nitamwekea fadhili zangu milele. Wanaye wakiiacha sheria yangu, wasiende katika hukumu zangu, wakizihalifu amri zangu, wasiyashike maagizo yangu. Kiitikio:
Nitamwekea fadhili zangu milele.
Basi nitawarudi makosa yao kwa fimbo na uovu wao.
Nifundisha amri zako.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya shamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, katika historia ya ukombozi wa taifa la Israeli, daima walipomchagua Mungu, walipomtegemea Mungu, walifanikiwa katika maisha yao, walikuwa na amani. Walipomwacha Mungu, wakachagua kutumikia miungu mingine, walipata shida na waliwekwa mikononi mwa maadui zao. Lakini walipotubu, Mwenyezi Mungu aliwasamehe. Katika Injili ya leo, Bwana wetu Yesu Kristo anatumia mithali kwamba mtu hawezi kutumikia mabwana wawili. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Hapa ndugu zangu, tunaalikwa kufanya uchaguzi sahihi na tunaalikwa kumchagua Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Kwa bahati mbaya, mara nyingi binadamu anakuwa na mchanganyo mchanganyo, anakosa msimamo sahihi. Unaweza kumuuliza kati ya Mungu na shetani unamchagua nani?
Kwa maneno anakwambia namchagua Mungu, lakini kwa vitendo anashindwa kuwa imara katika kumchagua Mwenyezi Mungu. Unakuta hata baadhi ya Wakristo wetu amekiri imani katika ubatizo wake, kumkataa shetani na mambo yake yote na kumsadiki Mungu. Katika kipaimara hali kadhalika anamkataa shetani na mambo yake yote na kumsadiki Mungu. Lakini wakati mwingine anabadilika huyu mwanadamu na kuamini nguvu nyingine. Mwanadamu hapo hawezi kupata mafanikio. Kristo anatutaka tuwe na uchaguzi mmoja. Tukimchagua Mungu, tumwamini yeye, tujitoe kwake na tusiende kwenye vitu vingine vingine. Tusiwe, Waingereza wanasema double minded. Tusiwe vigeugeu. Jumapili unakuja kanisani, katikati ya wiki unaenda kwa waganga wa kienyeji. Unamwomba padri akubarikie nyumba, usiku unapeleka mganga wa kienyeji. Hauwezi kufanikiwa. Shingoni unavaa irizi, unavaa rozali, kiunoni unavaa irizi, hauwezi kufanikiwa. Zaidi sana Kristo anaendelea kutoa maelezo namna gani Mwenyezi Mungu ndiyo kila kitu kwetu. Analisha ndege wa angani, anavisha maua kwa rangi nzuri. Ni Mungu anayetenda yote hayo. Ndugu zangu, tumtegemee Mwenyezi Mungu. Tegemeo letu libaki kwa Mungu pekee. Ni Mungu ndiyo muweza wa yote. Ni Mungu ndiyo anaweza kutusaidia katika mambo yetu yote. Katika changamoto za maisha ni Mungu pekee. Kuna wengine wanafikiri pengine kwa kuwa labda na mali nyingi ama kuwa na fedha, pengine wanafikiri wanaweza kufanya kila kitu. Fedha haziwezi kufanya baadhi ya vitu. Fedha haziwezi kumwokoa mtu na ajali. Fedha haziwezi kumponya mtu na magonjwa. Fedha haziwezi kumwongezea mtu umri ama maisha marefu. Fedha haziwezi kumpatia. Ni Mungu pekee ndiye anaweza kutuokoa na ajali. Ni Mungu pekee yake ndiye anaweza kutuponya na maradhi. Ni Mungu pekee yake ndiye anaweza kutupatia uzima wa milele. Tuige mfano tunaopewa leo wa mama yetu Bikira Maria, ambaye daima alisema ndiyo kwa Mungu pekee, na alisema moyo wangu wamtukuza Bwana na si kitu kingine. Kumbe na sisi tuwe na msimamo wa imani, tuwe na msimamo katika kumchagua Mungu peke yake. Tusiwe na maisha ya mchanganyo changanyo, wala tusiwe vigeugeu. Kwa njia hiyo tutamtukuza Mwenyezi Mungu. Na pia tuendelee kuungana na mzaburi ambaye anasema kwamba fadhili zangu zote naziweka kwa Bwana, na sehemu nyingine anasema msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana peke yake. Ndugu zangu, Mungu atusaidie tuweze kuwa na msimamo katika imani, tuweze kumtegemea Mungu peke yake, na kwa njia hiyo tutaupata wokovu. Tumsifu Yesu Kristo.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako
na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ukalimishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Beatus na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kuifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maisha.
Jalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mwana Kondoo wa Mungu.
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama Mwana Kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana Kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Bwana, tumepokea amana ya wokovu na uzima. Tunakuomba kwa unyenyekevu ili kwa msaada wa Maria Bikira na Mama, kanisa lako liyafundishe mataifa yote kwa mbiu ya Injili na lienee duniani kote kwa kumiminiwa Roho wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ee Mungu.